Karibu, jina langu ni Kenneth Bwire. Mahakama Kuu nchini Kenya imeahirisha hadi Oktoba 9 mashtaka dhidi ya naibu jaji mkuu Philomena Mwilu. Mwilu alifikishwa mahakamani Jumanne kwa tuhuma za ufisadi na matumizi mabaya ya ofisi baada ya kukamatwa na maafisa wa upelelezi ofisini kwake Jumanne jioni. Shauri hilo sasa litasikilizwa Oktoba 9 baada ya jaji wa mahakama hiyo kusema kuwa kuna taratibu za kisheria ambazo zinafaa kuangaziwa kwanza kabla ya mashtaka kuendelea. Hubbah Abdi anaripoti kutoka Nairobi, Kenya.
Mapambano dhidi ya ufisadi nchini Kenya yameonekana kushika kasi hii leo, ikiwa ni zamu ya naibu jaji mkuu Philomena Mwilu aliyefikishwa mahakamani kwa tuhuma za ufisadi kukubali kupokea zawadi ya pesa, hatua inayodhalilisha ofisi ya umma na matumizi mabaya ya ofisi. Mwilu alifika na mawakili tajika akiwemo seneta wa Siaya James Orengo katika mahakama kusuluhisha kesi za ufisadi Milimani na kusema kuwa kukamatwa kwa Mwilu ni hila ya kumwondoa ofisini.
Hii ni hila ya kumwondoa naibu jaji mkuu ofisini, na hatua hiyo ni sawa na kuipiga vita idara nzima ya mahakama.
Hata hivyo, mkuu wa mashtaka ya umma Noordin Haji alipuuzilia mbali madai kuwa kukamatwa kwa Mwilu kulitokana na kauli ya Rais Kenyatta ushindi wake wa Agosti 8 ulipofutiliwa mbali.
An independent institution.
Sisi tuna taasisi iliyo huru na hatuchukui maagizio kutoka kwa mtu yoyote wala taarifa zilizotolewa nje. Uamuzi huu ulifanywa kwa njia huru na wala sio kama inavyodhaniwa.
Vita dhidi ya ufisadi na kukamatwa kwa watu mashuhuri nchini Kenya umeonekana kuungwa mkono na Wakenya ambao wanasisitiza kuwa wahusika wa ufisadi wanafaa kushtakiwa ili iwe funzo kwa wengine.
Sasa unajua sasa imeonyesha wale wakubwa wameshikwa, wadogo sasa nao watakuwa wanaogopa. Hakuna mwenye atakuwa anafanya maneno ya corruption, na tunataka Kenya maneno ya corruption ishe.
Mtoto anakuhukumu afai kukuwa na corruption. Kitu ya kwanza yeye ndiye anavaa afuate amaliza corruption. Naye bado yeye ndiye analeta hiyo corruption huku na tunataka tumalize corruption ili at least yule mwananchi wa chini tuweze kusaidika.
Naibu Jaji Mkuu Philomena Mwilu alitiwa mbaroni jana dhuhuri baada ya maafisa wa idara ya upelelezi kufika katika majengo ya mahakama, hatua inayodaiwa kuwafikiwa baada ya uchunguzi kufanywa kwa muda ulioendeshwa na idara ya mashtaka ya umma na kuthibitishwa na mkuu wa idara hiyo Noordin Haji. Naibu Jaji Mkuu nchini Kenya Philomena Mwilu ndiye kiongozi wa juu kuangukiwa na shoka la idara ya mashtaka ya umma baada ya kufikishwa mahakamani kwa tuhuma za ufisadi. Hatua ya kukamatwa kwake ni hivi punde ambapo watu mashuhuri wamekuwa wakikamatwa katika kile kinachosemekana kuwa ni sheria ni msumeno na inakata pande zote. Hubbah Abdi, Sauti ya Amerika, Nairobi, Kenya.